Na hususan sisi kukualika hapa, tungependa kujua hisia zako kama mtu ambaye unatazamwa na wengi, kielelezo kwa kina dada, wanawake wengine. Wewe ni mama, pengine tueleze hisia zako ni zipi unapotafuta mfanyikazi, mtu wa kukusaidia nyumbani, hasa ikizingatiwa kwamba mara nyingi huko nyumbani kwa sababu ya kazi.
Kwanza kusema ukweli, mi ni mzazi new, a new parent. So kupata mfanyikazi kwanza imekuwa a struggle, imekuwa sijui struggle na Kiswahili mnasemaje?
Ina changamoto.
Changamoto, exactly. So kwanza nimekuwa na wafanyikazi sema watatu wanne kabla sijapata mwenye niko naye sahihi.
Naam. Na hapo ni baada ya kujifungua au kabla?
Na kuna baada, baada, that is after I got my baby, yeah.
Baada. Maana ndio ulianza kutafuta mfanyikazi.
Yeah.
Naam.
Sa kuna wale nilikuwa nao before wakuja na kurudi, kuja na kurudi, lakini after kupata mtoto lazima ukuwe na mmoja mwenye anakaa naishi na wewe, right?
Ambaye atakaa
So wenye nilipata kulikuwa na changamoto different, eh? Kuna wale wanakuja kazi yao wanataka tu kufika kwa nani, wanaelewa, kwa fulani, wamesikia nataka kufanya kazi kwa huyu huyu huyu, wanakuja wanakaa wana you know they get what they want and they leave.
kwa fulani, kwa sababu wamekusikia, Naam.
Sasa kuna wale wengine wanakuja wanataka kufanya kazi ile unajua yeah, they really want to do exactly, lakini unapata mara nyingine wanachanganywa na mawatchmen na watu wengine, kile unasikia msichana amekona mimba ama nini na naondoka.
Kujionyesha kwamba anajituma naam.
So kuna vitu different sana zina cause wasichana kuwa hapo ama kwenda ama kufanya kazi vizuri, lakini kitu moja nililearn kutoka kwa mzazi wangu ni venye nafaa kuwa treat, especially wenye wanakuchungia mtoto, especially kama ni mtoto mdogo, unafaa kuwa treat kama ni familia yako. Yani unalipa vizuri, kama ni chakula, kama huko, kama mimi na travel sana, una make sure wako na kila kitu, ile kitu wewe unakula make sure wanakula. Kama unakula sausages, unakula bacon, make sure hata wenyewe wanakula hizo chakula.
Wajisikie wako nyumbani.
Exactly.
Pengine tatizo kubwa huwa kutofautisha kitu ambacho jinsi utakavyohusiana na mfanyikazi wako unapomwajiri. Kuna wengi ambao huhisi kwamba hastahili kutumia vikombe fulani, hastahili kutumia sahani fulani, hata shiti pia inafika mahali unasema kama hukuja na shiti zako, hukuja na blanketi zako, lazima ujipange. Je, wakati ukitafuta msichana wa kazi ulituma mtu akuletee ama ulitaka mwenyewe kufanya mazoea kwamba nitafute mtu mwenyewe ili anizoee na nimzoeshe kazi?
Example yangu mimi mwenyewe, mara ya kwanza nilitumana, nikatumana ushago, nikasema niletee huyu na tufanye sijui, I think sababu nafikira wazazi wetu huko na ma grandparents wetu wanajua watu huko and sometimes nafikira ushago watu wafanyi vizuri sana, so unasema niletee ule msichana wa nani anaweza kana exactly, yeah.
Kwa nini nakuwa mnatumana ushago siku zote? Mbona mtafuti tu? Na. Ama hajaona town sana, so hata kuwa mjuaji.
Na akishafika tao maisha ina change na which is good.
Mambo tofauti. Na
Lakini mara ya kwanza nilitumana hivyo hivyo. Mara ya tatu nikiwa kwa TV station nikaambiwa nani wako ameishia, nikiwa vile kuna kazini nikaambiwa msichana amepaka ameenda, umeacha.
uko kazini na mtoto amemwachia nani?
Luckily sister yangu alikuwa nyumbani, msichana ashaenda, so sister yangu akanipigia. So nikiwa huko onea nikaisema, nikasema nimepitia nini nini nini. Msichana mwingine hapo akani email, akaniandikia actually kwa DM, aka slide into my DM, akaniambia tafadhali nataka kufanyia kazi, mimi ni fan wako, sijui nini. I'm like, we, I don't want a fan kwa nyumba yangu, unajua. Lakini huyo msichana nimekuwa naye mpaka wa leo na natenda kazi vizuri, na simuitangi mfanyikazi mimi, namuita manager wa mtoto wangu.
Na anatenda kazi vizuri. Naam. Pengine nieleze hofu yako unapokuwa kazini, unaposafiri nje ya mji, unamwacha mtoto wako. Hofu yako kawaida huwa nini unapomwacha mtoto wako?
Kwanza unajua kama ni msichana utrust, kwanza unafikiria atachapa mtoto wangu, atamforce kukula chakula by force.
Maanake ni visa tumeviona.
Alafu unajua kama msichana anakuchukia, hiyo hasira hata kuonyesha wewe, atamwonyesha mtoto, atatoa hiyo hasira kwa mtoto wako. So unapata amesema, amekwambia mtoto alikula, mtoto akukula. Ama unapata mtoto ameanza kucoil back sababu ye uteswa, anapigwa pigwa hivi, ama anaambiwa asikae huko, kama hutaki kula wewe shauri yako. That is something very common with nannies. Lakini vile sasa unamtreat kama atakuchukia basi atatreat mtoto wako vizuri, lakini ukimwambia tu wewe usilalie hiyo shiti, usikule na hiyo sahani, sijui nini nini, vitu kama hizo, yeye ata call back, lakini atakwambia hasira zake zote zitaenda kwa mtoto.
Wenzetu pale wamezungumzia jinsi unavyohusiana na mfanyikazi wako pia katika shughuli nyingine, kwa sababu kuna wengine pia wanasema kwamba usimuhusishe katika mambo mengi ambayo pia ni ya kibinafsi. Sijui kwako wewe, kwa mtu ambaye ni mtu mashuhuri katika taifa hili, miongoni mwa kina dada, miongoni mwa vijana na kadhalika, ni vitu gani ambavyo unajitenga navyo ambavyo humuonyeshi mfanyikazi wa kazi ili asije akawa na mazoea mpaka akawa ni kambe ni rafiki yako, mlitoka naye skuli, mlitoka naye nyumbani ama kitu kama hicho?
Yeah. Sa, Kusema kweli kuna difference, eh? Mtu kama mimi ni single mother, sina bwana kwa nyumba. So my nanny kinda gets it free, eh? Ana tumeingiana vizuri, hakuna kitu namrestrict sana, lakini ingekuwa sasa nishaolewa ama nikishaolewa tuseme mwaka kuisha hivi, kuna vitu mingi sana atafanya. For example, siwezi mkubali akuja hapo ana serve my husband or this is your dinner. Asubuhi anaenda huko anachukua nguo za bwana yangu anamtolea.
Lakini iko nafasi itatokea kama ile, kwa mfano umekwenda Mombasa kwenye tamasha, mumeo yuko nyumbani, atabaki na mfanyikazi ama utamwambia mume twende pamoja, ama utamwambia mfanyikazi twende pamoja,
Sasa kama tunaenda for long, kama ni for long simwachi huko, tunaenda na familia. I pray inshallah, sijui venye when that time comes sijui kutakuwaje, but siwezi mweka hapo kumwachia amfanyie chali ama bwana yangu ati kila kitu, atienda huko anamchukulia boxes zake na vitu zake, anaenda kufua kisha nazifold.
ama mumeo? Yeah.
Hizo ni too much.
Nataka kumpokeza zamu mwenzangu Mwanahamisi kulingana na yale uliyosema, lakini pengine swali la mwisho kabla hatujaendelea na mazungumzo, na natumai kwamba utaendelea kuwa nasi, ni kwamba hisia unapompeleka mfanyikazi kutembea kwa marafiki zako, je, umemfundisha tabia gani? Maanake kuna wengine pengine vile anavyofanya nyumbani kwako ndivyo vile vile unamwacha akaenda akafanya kwa marafiki zako. Saa zile wenzako mnakula sebuleni, yeye pia ataka aje akae pamoja na nyinyi. Mkiketi kina mama mwazungumza maneno yenu, kwa kuwa umemzoesha kuketi naye sitting room ama sebuleni, pia naye akakaa kwa rafiki yako, mketi hivi mwangaliana, mkipiga story.
Hiyo naelewa, lakini vile mimi nimefanya na mfanyikazi wangu na nimekwambia mimi simitangi mfanyikazi, simitangi nani, namuita manager wa mtoto wangu.
We, majina makubwa eh?
Venye mimi nimefanya naye, she's a manager cause anafanya kila kitu. Ni anamchunga mtoto wangu, ana decide mtoto wangu atavaa nini, leo ni ame decide ndavaa nini.
Na bila shaka
So nimemfanya kama rafiki sana. Nikienda anywhere nitaenda naye. If I'm going for lunch somewhere big, I will still go with her, sababu lazima mtoto wangu akuwe hapo, si ndio? Lakini kuna vile amenielewa, anajua tuseme bwana yangu ama my boyfriend akiingia kwa nyumba anajua sasa ni time yangu na mtoto, anajua this is what I'm supposed to do.
heshima anaweka mipaka kabisa,
Nikikuja hapo nianze kuongea naye, tumepatana kwa barabara, anajua I need to step aside, lakini anajua sisi
na siri zako anaweka, pengine ukiwa na wageni ama marafiki.
anazieka. Kusema ukweli, I think anazieka, unajua siri kitoka huwezi jua, lakini najua anaiweka siri vizuri.
Sawa. Kisa kimoja tu nimekumbuka tu wakati tunapozungumza haya, maanake mumezungumzia haswa kina dada kina mama kuwafunza wafanyakazi jinsi ya kufanya kazi, na utakuta kwamba mafunzo huwa tofauti, na inanikumbusha kisa kimoja ambapo mtu amemwajiri msichana wa kazi baada ya kuwa wake ameondoka, na huyu msichana wa kazi amemtoa kwengine ambako alikuwa akifanya kazi. Akifika pale anasema kwamba msichana wa kazi alikuwa akiingia mpaka chumba chao cha kulala yeye na mume wake, anachukua nguo za mume kama ni trouser, zitoe pesa, ziingia kafue. Sasa utakuta hii tabia hii, mbona kuna mmoja mwajiri anamfundisha msichana tabia ya kuingia mpaka chumbani, alafu mwingine akiajiriwa kwengine inakuwa tofauti kwamba hupendi. Kwa nini kuna tofauti ya aina hizo? Inakuwaje wanawake ama kina dada au kina mama kwamba wana mazoea, wengine wanaruhusu sana msichana wa kazi awe na mazoea ya kufika mpaka sehemu zenu za siri?
I think kama vile alivyosema ni trust na ile confidence ya unasema enyewe msichana nampenda, namtrust na nini. Watu wako different. Unaona kama mimi nimeanza na msichana wangu kama a single parent, alafu sasa nikishaolewa bado unajua sitam restrict sana sababu ashazoea kuishi hivyo, lakini unaona akitoka kwenye anafanyia kazi aende kwa mtu mwingine ataanza kufanya kazi yenye vile exactly alikuwa ananifanyia. So kama mwajiri, like the employer, unafaa kumketisha chini umwambie hivi ndivyo nataka kazi yangu ifanywe, si exactly, si ati ukuje venye ulikuja kama unajua sijui ufanye hivi.
No. Kwangu ikiwa utaenda kwengine iwe tofauti,
Mi hupenda vitu zangu zifanywe hivi, mtoto wangu mi hupenda alale this time, usiingie kwa bedroom yangu, ama ukiingia tu osha floor, ya achana na nini hivyo.
iwe nimekupa ruhusa pengine.
Lazima ukisha mwajiri mtu lazima mwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, si ati wewe kuja na hiyo whatever you think is right, fanya hivyo. No, you have to tell them.
Na swali la kizushi tu na wengine pengine wamechangia tu kwenye mitandao, na ni kwamba umesema kwamba wewe unamlea mtoto wako peke yako, kumaanisha kwamba huna mume kwa sasa. Je, huwa pengine msichana wako wa kazi kwa kuzoea kwamba saa nyingine akataka kukupa wosia, mazungumzo kama yale yakajiri akaanza kuambia na wewe mbona mpaka sasa hivi utafuti mume, ama ukaleta pengine watu kuja kukutembelea alafu akaanza kuambia ah, huyo sipendi fulani, sipendi so and so vile anavaa, sipendi vile anakula. Je, huwa mazungumzo na yanakuingia vipi?
No, ndio maana nikakwambia msichana wangu tuko ma friends, eh? We are friends with her. Naweza enda date hivi, anaweza nenda kuona nani, namwambia, niambia ai msi ako down. Yani she's like that. Ni mtu lively, lakini yeye unigauge tu. Akiona inakaa unapenda huyu mse, atasema mob, atasema huyo mse, I'll just tell from her look, but si yeye uni advise, ananiambia ama usivai kama unaenda date, Usifanye hivi. So si ati mimi mchukulia vibaya akiniambia vitu kama hizo, ni vile tumekuwa marafiki na tuka gel. Lakini wenye nilikuwa nao kitambo hata wangeniambia kitu kama hiyo ningewafukuza vibaya sana.
Naam. Kibinadamu, zipo siku ambazo unaamka pengine siku yako haikuendea vizuri, usiku wako haukuwa mzuri, una hasira, yeye pia ameamka ana hasira na kadhalika. Tueleze hisia zenu na uhusiano wenu huwa vipi wakati huo, ikizingatiwa kwamba lazima aendelee kufanya kazi, lazima uende kazi zako na lazima umwachie mtoto wako. Ikiwa amekukosea, unachukua hatua vipi?
Yeah. Kuna kitu moja nimelearn kama mzazi na kama Meru, si tunaambiwa tuna hasira mingi sana. So kama mimi mzazi nimelearn kujitrain kumwongelesha kama binadamu na si kumshautia. Kuna time anaweza fanya kitu and I'm like, oh my God, did you just do that? Lakini simwambii hivyo, namuelezea, namwambia by the way, hivi umefanya si poa, ungefanya hivyo ama ungefanyia mtoto hivi hivi, namuelezea na unaona anaelewa. Na mi kuna time zake anaweza kuwa maybe akona bad day ama she's on that day of the month, you can tell. Mi mpe space yake and I can tell. So tumefika ile place we just understand each other. And nikitoka job niko stressed, unajua huko maybe I've had a bad day, I'll come and she can tell venye atani treat, utajua tu huyu mtu ameelewa niko na bad day. Lakini akifanya makosa, mi mketisha chini namwambia by the way babe, siko happy hivi umefanya.
Mnaitana majina ya nguvu.
Aya, mi mwita babe.
Haya sawa, haya sawa, uhusiano wenu
By the way mtoto wangu anamuita babe pia. Msichana wangu anamuita babe.
Kitu kingine, kuna wafanyikazi ambao hufika mahali mpaka wanaanza kupiga watoto. Kwa mfano, je, mfanyikazi wako siku moja ashai kuambia kwamba leo nimemchapa kwa sababu hakunisikia? Na unasemaje kuhusu visa ambavyo tumekuwa tukiviona mara nyingi, unakuta yaya anampiga mtoto, yaya anamnyima mtoto chakula. Unasemaje kuhusu visa kama hivyo?
Kitu moja tuko very sure, familia yangu yote, dada zangu, kaka zangu na manager wa mtoto wangu, si kazi yako kupunish mtoto wangu. Never ever. Usiigonga mtoto wangu, usiimpinch, usiimshautia. Hizo ni vitu tatu mimi nimesema zisifanywe kwa nyumba yangu. Hiyo ni kazi yangu. Ni mimi peke yangu nimeruhusiwa kuambia mtoto wangu ndakuchapa na nimchape. Lakini hao wengine ufai. Hata kama amefanya nini, usiigonga mtoto wangu. Niliwaambia discipline ni mimi nitafanya. Lakini anything else, akifanyia kitu mbaya wewe tuseme amemwaga maji kimakusudi ama nini, mlete kwangu, mwambie nakupeleka kwa mamako, njoo. Lakini usimgonge ama usimchune ama usimshautie, sababu watoto wakishautiwa sana they tend to coil back, alafu anakosa ku grow vizuri. So mimi sema wacha mimi nifanye hiyo kazi ya kumdiscipline mtoto, lakini si mtu mwingine, si hata sister yangu, si kaka yangu, nobody. Yeah?
Yeah.
And that is very good.
Naam, bila shaka kwa kumalizia tu mazungumzo yetu, pengine tueleze siku ngapi unampa nafasi kwenda kupumzika msichana wako wa kazi, ama ni mambo gani tofauti unafanya ili uone kwamba naye ajisikie kwamba hata ikiwa mmekosana, hata ikiwa kuna siku ataka kuondoka. Maanake kuna majirani pengine wakamuona wakasema msichana mzuri twamtaka aje kwetu, tumlipe shilingi pengine 2,000 zaidi unavyomlipa. Kitu gani unachofanya kujituma zaidi ili uhakikishe kwamba ataendelea kukaa nayo? Ndio unamnunulia nguo, unamnunulia marashi, unamnunulia vipodozi, maanake ni mtu wewe katika pita pita zako za kila siku lazima ujiweke katika hali ambayo inastahili.
Yeah.
Sio?
Kwanza kusema kweli, msichana wangu ni msupu sana. She's very pretty. Hata nikienda naye kwa mahali, niliweka picha the other day nikaitoa sababu watu wanasema hey, DM DM, nikamwambia hapana, achana msichana wangu.
Utafanya watu waanze kuitisha picha hapa sasa.
So msichana wangu she's very young. Na huko anataka kwenda college. So agreement yangu na yeye, vile the lawyer said, it's good to have an agreement. Si tumeagree mtoto wangu anaanza shule September. Akianza shule yeye anaenda shule. So and she wants to do communication like me and ako into acting. So mimi namsupport kwa hizo kazi zote. Na kitu moja nimerealize, yeye hapendi hizo off. Hataki kwenda home, hataki kufanya nini. Lakini sasa ile anataka atakuja akaniambia weekend naweza enda, namwambia sawa. Like her birthday was last weekend. She's like, I want the whole weekend off. I want to go party because najua siwezi kuja hapa ni I start drinking mbele ya mtoi sijui nini nini nini. So mimi nikamwambia hata hizo hela sitatoa kwa mshahara yako, nitakutolea zangu, wewe shika, go enjoy yourself.
Pierra Makena, nauliza uko sure huyo ni mfanyikazi wa kazi nyumbani?
Nimemchukulia kama msichana wangu. She's my first born, alafu mtoto wangu.
Sawa.